Yako. Umemuuliza Mungu? Umemuuliza jinsi ulivyo? Umemuuliza maisha yako? Umemuuliza kuhusu huduma yako? Umemuuliza kuhusu safari ya maisha yako? Umemuuliza wapi unatakiwa kupita na wapi hutakiwi kupita? Haleluya, kanisa la Bwana. Mungu wetu atusaidie. Wakati ninatengeneza, Mungu anaachilia somo hili moyoni mwangu. Niliwahi kujiuliza haya in deep sana na ni usiku sana. Nikawa namuuliza Mungu, Mungu unatamani nifanye nini? Mungu unataka nitende nini? Mungu unataka niamue nini? Mungu unataka nifanye kitu gani? Haya ni maswali yako mwenyewe. Kwenye elimu yako uliwahi kumuuliza Mungu? Kwenye biashara yako uliwahi kumuuliza Mungu? Kwenye huduma ulio nayo uliwahi kumuuliza Mungu kwamba Mungu unataka nifanye nini? Hebu shika kifua chako, hebu muulize Mungu. Sema, Mungu nataka nifanye nini? Unataka nifanye nini? Sasa lazima akujibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe utukufu. Sasa andika mambo haya. Kipindi cha kutafuta njia ni kipindi ambacho unapaswa kuwa makini sana. Ni kipindi ambacho unapaswa kuongeza imani sana. Ni kipindi ambacho unapaswa kusikiliza sana. Ni kipindi ambacho unapaswa kumsikiliza Mungu sana. Kipindi cha kutafuta njia ambayo lazima ifunguke na Mungu mwenyewe ndiye atakayefungua, lakini hicho kipindi kinakuhitaji uwe mtu makini sana, hasa katika kusikiliza, lakini pia katika kuwa na imani sana. Yaani kuna imani ulikuwa unatembea nayo, Mungu anataka uiongeze tena kidogo ili aendelee kukusemesha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema yeye ni jana, leo na hata milele. Yaani Mungu huwa anatembea kila inapoitwa leo kwa namna yake. Kuna namna ambavyo Mungu alitembea na wewe jana. Kuna namna ambavyo Mungu alitembea na wewe juzi. Lakini kuna namna Mungu anataka atembee na wewe leo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kuna namna ambavyo Mungu anataka kukubariki. Ndiyo, ni kweli Mungu anastahili fulani ya kukubariki, lakini usitake kumweka Mungu kwenye ukomo. Kuna namna Mungu anataka kukubariki leo, sio kama jana. Anataka kukubariki leo, sio kama juzi. Anataka kukufungulia milango leo, sio kama juzi kutwa. Anataka kukufungulia milango.